إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في الأرض أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلكم فكيف كان نكير. صدق الله العظيم. Tupo kwenye aya ya 15 ya Suratul Mulk, aya isemayo huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndiye ambaye kajaalia kwa ajili yenu ardhi iliyozalilishwa, nyinyi mkawekwa juu yake, mahitaji yenu yote yakawa yanapatikana hapo kwa urahisi, kiasi mkajivunia mkajisikia raha kuwepo juu ya ardhi. Kwa hiyo nyinyi na kila mlichomiliki na kila mnachokipenda ni mali yake. Huwa alladhi, ni yeye Allah ndiye ambaye jaala lakumul arda, amejalia kwa ajili yenu nyinyi hii ardhi dhalulan, iwe imedhalilika, imerahisishwa, mambo yake yote yako simplified kwa ajili yenu. Kwa hiyo yeye mmiliki wa haya akatoa agizo kwenu, ruksa, famshu fi manakibiha, iendeeni hii ardhi katika pande zake zote. Famshu fi manakibiha, tembeeni muiendee ardhi kwenye pande zake zote. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki zake zinazopatikana kwenye hii ardhi. Lakini msisahau jambo moja muhimu, na hili mjiandae kwalo, wa ilaihi nushur, mwisho wa yote haya munakusanywa mbele yake siku moja. Leo mko hapa munatumia neema zake, munajivunia neema za ardhi hii, lakini kuna siku nyote anakukusanyeni mbele yake. Mtu hutoka nyumbani asubuhi akaaga, msincheleweshe, naenda kazini bwana, mmeshachelewa. Akatoka akaenda anakokwenda, mipango mingi anayo, anakwenda kutimiza na kutekeleza, lakini ana uhakika nyumbani mwisho wa yote atarudi jioni, apumzike, aonane na familia yake. Kwa hiyo suala la kwamba mimi niko nyumbani, haya kazini siyajui, hili kiuzoefu hili mtu duniani hanalo. Yuko kwake leo sasa hivi, bado asubuhi hakujacha, lakini anapangilia vizuri mambo yake ya kuanzia sasa hivi mpaka 4 asubuhi, 6 ya mchana, 9 ya jioni, 10 ya magharibi, 12 magharibi, 2 ya usiku, yote yako katika utaratibu.
Kwa lugha ya ufupi, Allah anataka kutuambia kwamba hii tamu ya maisha yetu ni ndefu sana. Tusiangalie hapa tulipopaona tu hii asubuhi tu tukasahau kupanga na ya jioni. Kwa hiyo kama ambavyo nyinyi leo mnajivuna mko hapa, na kama ambavyo mlivyokuwa na tamaa ya kwamba ninategemea kupata hili na hili na hili, mkajiwekea mipango ya muda mfupi na muda mrefu, kwa sababu tu muna uhakika na maisha yenu ya duniani ya ardhini, mnapaswa pia muwe na uhakika na maisha hayo yajayo baada ya kufufuliwa. Na in fact hayo ya baadaye yanapangwa hapa. Kwa hiyo msisahau, msighafilike na kutumia kipindi hichi cha sasa, mkajiandaa, mkajitayarisha na yanayokuja. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoanza ile kampeni ya kulingania hadharani, maana mwanzo kwa kipindi cha kiasi miaka 5 alikuwa anahubiri hii dini kwa siri, lakini baada ya miaka 5 ndivyo alivyoanza kutoka nje na akawa anahubiri dini hadharani. Kwa hiyo alivyoanza kuwakusanya watu, akawa anawapa kalima ya pamoja, lecture. Alikuwa huwaambia watu baada ya kuwakusanya Makureshi ambao asili, uzoefu wao, tabia yao, dini yao, walikuwa ni washirikina, hawaamini maisha mengine baada ya haya. Wanajua wao kuabudu Mungu, waungu wao wanaowaabudia na kuwaomba, wanawaabudu na kuwaomba kwa ajili ya haja zao za sasa duniani. Anaombwa Mungu wa mavuno ili atoe mavuno mengi, baraka ipatikane kwenye mavuno. Akiombwa Mungu wa vita, watu wanapigana, wanataka ushindi, ndo wanamuomba. Hawakuwa na uhakika kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Na hata kama walijua ulimwengu una mwenyewe, yupo Mungu, walikuwa wanajisikia kama wao na yeye hawana uhusiano wowote. Sasa alitumwa mtume kwa watu kama hawa awafahamishe kwamba hapa walipo pa watu pana mwenyewe, wanavyovitumia ni vya watu vina mwenyewe, na wao pia hawako huru, wamemilikiwa, wamtumikia aliyewamiliki na wategemee neema, baraka na kheri zilizoko kwake. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kuwabadilishia watu tabia, ukawapandikizia jambo ambalo hawakulielewa, hawajalipenda, hawajalizoea, na uwaachishe na jambo ambalo wameshalizoea, wamelipenda na wanalo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika hutuba za mwanzo mwanzo alizokuwa akazitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapowakusanya watu alikuwa huwaambia, ayuha nasu, enyi watu, innakum satamutuna kama tanamun, hakika nyinyi mtakufa kama mnavyolala. Wasatubathuna kama tastaiqidhun, na mtafufuliwa kama vile mnavyoamka. Wasatuhasabunna bima tafalun, na baada ya kufufuliwa wallahi mtakuja kuhesabiwa kwa munayoyafanya leo. Hotuba zake Mtume zilikuwa very sensitive. Anazungumza kwa muda wa dakika 2, lakini maneno yake yanakuwa ni mazito kwa watu wenye kuyazingatia. Anasema na watu ambao hawaamini kuwa kuna kufufuliwa. Kwa hiyo alisema nao kwa lugha ya mfano, innakum satamutuna, nyinyi mtakufa kama tanamun, kama hivi mnavyolala. Si hamuamini kuwa kuna kufufuliwa? Basi aminini kifo kipo. Hili hakuna mtu anayekataa, linatokea kila siku, ni jambo la kawaida. Kila siku tunapelekana makaburini kuzikana, kila mtu anajua atakufa. Hata na wao hao wajinga wa zamani hili hawakulikataa, walikuwa wana uhakika mwanadamu mwisho wake hufa, lakini walikuwa wanaamini kwamba kufa ndiyo mwisho wa mwanadamu, siku zake zikiisha lazima afe na hakuna chengine kinachofuata baada ya kufa. Hapa ndo walipokuwa wao wameyakinia.
Kwa hiyo Mtume akawaambia, angalieni mfano huu, nyinyi kama vile ambavyo kutwa mnakuwa macho, usiku majumbani mwenu mkalala, usingizi ukikushika ya nje huna habari nayo. Basi kwa mfano huu huu ndiyo maana ya kufa. Leo mko hai, muna mipango yenu mingi tu, munafuatilia, lakini mwisho wa uhai mtakufa. Hili walikuwa hawana mashaka nalo, wanakubali kufa kupo. Lakini jengine pia akaongea nao kwa kuwapigia mfano, wasatubathuna kama tastaiqidhun, na wallahi baada ya kufa kuna siku mtafufuliwa kama hivi mnavyoamka. Ukishalala asubuhi, si unaamka tena ukarudi tena kwenye pirika zako? Basi kwa mfano huu huu ambao wewe unaamka kutoka usingizini, ndio utakavyofufuliwa kutoka kwenye ufu. Kwa hiyo leo uko hai, utakufa, alafu utafufuliwa tena. Ni wewe, sio kwamba wanaumbwa wengine. Wewe utakuja na uelezwe yaliyopita na utayakumbuka na utahisabiwa na kulipwa kwa mujibu wa yale uliyofanya. Mwisho ndo akawaambia, sio tu baada ya kufufuliwa ndo yamekwisha, la. Sasa kufufuliwa maana yake ni kuja kukumbushwa, kudadisiwa, kuulizwa yale ambayo duniani uliyafanya. Wasatuhasabunna, na wallahi baada ya kufufuliwa mutahisabiwa bima tafalun, kwa haya ambayo duniani mnafanya, mazuri na mabaya. Kwa hiyo kuna hisabu na malipo inafuata, lakini hailetwi hapa duniani kwenye maisha haya tulionayo. Mnapofanya ya leo, muzingatie namna ya vile mnavyofanya, nini mtapata kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kwa utaratibu huu ambao alikuwa anautumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akautumia huu kwa sababu ndio utaratibu alioelimishwa kwamba hivi ndivyo ambavyo anaweza akaongea na watu wanaotaka kufahamu watamfahamu, wasiotaka basi. Huwa alladhi, huyu Allah ambaye mnaambiwa mumwabudie yeye peke yake. Jaala lakumul arda dhalula, yeye ndiye aliyejalia ardhi kwenu iwe dhalili, kaidhalilisha, bimaana kaiyafanya mambo yake yawe ni mepesi na nafuu kwenu, ili muweze kukidhi mahitaji yenu ya awali ya hapa duniani. Kwenye aya ya nambari 21 sura ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayuha nnasu, enyi watu. Na tamko enyi watu huwa wanakusudiwa wanadamu wote waliopo hadhiri hivi sasa, wanaokubali na wanaokataa, wote ni watu. Watakaoamini na watakao kufuru, wote ni watu. Wanaume, wanawake, wote ni watu, wanahusika na agizo litakalotoka hapo. Ya ayuha nnasu, enyi watu, i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, nyinyi ni watumwa na mko hapa, mmeletwa hapa, lengo kuu la kuletwa kwenu mumtumikie Bwana wenu. I'budu rabbakum, ibada maana yake ni utumishi, ndio maana mtumwa huitwa abdun, yupo kwa ajili ya kutekeleza maagizo ambayo anapaswa ayatekeleze. Kwa hiyo aliyeumba kaumba kwa lengo lake, na anastahiki lazima lengo alilopanga litimie. Sisi walengwa ndo wa kutimiza hilo lengo. Yaabudu rabbakum, muabudieni Bwana wenu, mtumikieni Bwana wenu. Kwa nini? Kwa lipi? Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, yeye ndo aliyekuumbeni nyinyi mliopo sasa na hao waliopita kabla yenu, ambao nyinyi mmezalikana kutokana na hao. La'allakum tattaqun, huenda mkikubali kule kumtumikia Nyinyi ndo mkapata salama yenu. Salama yenu iko katika kukubali kwenu kutimiza yale ambayo yeye kayataka. Bila ya hivyo hamna salama. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabudieni, kwa maana mtumikieni Bwana wenu ambaye yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi mliopo sasa na ndiye aliyewaumba waliopita kabla yenu. Kwa hivi, kwa utaratibu huu wa kukubali kumtumikia, ndipo mtakaposalimika, mtakaporudi kwake. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Yeye anayetaka mumtumikie ndiye ambaye kabla nyinyi hamjaja alikuandalieni ardhi, akaijaza mahitajio yenu yote. Kila ambacho nyinyi mlikuwa mnahitajia kilitangulia kuwekwa hapa kama ni maandalizi kabla nyinyi watumiaji hamjaja. Wasamaa binaa, akaweka na juu mbingu kama dari, kazijenga vizuri kwa ajili ya maslahi yenu hapa chini. Wa anzala lakum minas samai maa, na akakuteremshieni, kateremsha kwa ajili yenu maji kutoka juu. Wa anzala lakum minas samai maa, na ameteremsha kwa ajili yenu maji kutoka juu. Fa akhraja bihi minas thamarati, akatoa katika ardhi hii kwa hayo maji aliyoyateremsha namna mbalimbali za matunda. Rizqan lakum, iwe ni chakula kwa ajili yenu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, musijalie kuhusu uungu kwamba yuko huyu Mungu na wenziwe wako wengi hawa, kwa hiyo sisi tuko huru kumchagua yoyote tupendaye tukamwabudu. Yeye ni mmoja tu aliyeyafanya yote haya na kayafanya kwa ajili yenu. Msijalie kuwa kuna idadi kubwa ya waungu hali ya kuwa mnajua, mmeshafahamishwa ubaya wa kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo ardhi na vilivyomo vina mwenyewe aliyevimiliki na anavisimamia. Kuja kwetu sisi katika hii ardhi kuna lengo na hikma maalum. Tusipuuze lengo, lazima tubaki katika lengo. Na kwa kuto kupuuza lengo ndipo tutakapopata salama. Ina maana mwisho wa mwanadamu hautokuwa salama endapo atapuuza lengo la kuletwa kwake katika ardhi. Si kama wewe uje hapa utumie neema zake mwenyewe humtambui, ufedhuli zaidi umfanyie, alafu ujifikirie kwamba uko salama tu, hamna tatizo. Haiwezekani. Kwa hiyo yote ni katika maonyo, indhar. Mtu asipofahamu lengo la kuletwa kwake hapa na asipowajibika kwa kutekeleza ambayo alipaswa ayatekeleze, hatima yake haitakuwa nzuri, kajiweka mahala pabaya, maisha yake ya kudumu yatakuwa hatarini na si vinginevyo. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndiye ambaye kwa ajili yenu kaijalia hii ardhi iwe nyepesi, rahisi, imedhalilika. Udhalilifu wa ardhi si kama iko tepetepe au nyepesi. Udhalilifu wa ardhi ni jinsi vile ambavyo vilivyopo juu yake viko kwa utaratibu wa kutegemeana tegemeana. Na utaratibu huu wa vilivyopo ardhini watu wataalamu wanaita ni elimu ya ikolojia. Utaratibu huu si kama umekuja kwa bahati mbaya tu uko hivyo, umeandaliwa. Hii ndo lugha aliyoitumia Muumbaji kusema kakudhalilishieni ardhi, kaifanya ardhi kwenu iwe dhalili. Tena si kwamba imefanywa hivi kwa lengo jingine, ni kwa ajili yenu. Jaala lakum, kajalia haya kwa ajili yenu nyinyi. Kama mnafahamu basi mfahamu, hamfahamu basi.
lakini hivyo ndivyo ilivyokusudiwa. Kwa hiyo katika ardhi, ardhi kama ardhi, ndani yake mumewekwa vitu. Mtumiaji mkubwa wa vitu hivi ni mwanadamu, na juu yake ardhi pamewekwa vitu vinavyoota katika miti mikubwa ya muda mrefu na mimea midogo midogo yenye maisha mafupi kwa ajili yenu pia. Baada ya miti kukawekwa wanyama, wadudu wanaoruka, wanaotambaa, ndege wanaoruka, wanyama wakubwa na wadogo. Amewaelezea Allah katika aya nyingine, katika wanyama wako ambao wanatembea kwa matumbo yao, jamii za nyoka, reptiles, na wako ambao wanatembea kwa miguu miwili kama sisi wenyewe hivi, na wako wanaoenda kwa miguu minne kama ng'ombe, nyumbu, mbuzi na wengineo. Alimradi kaweka katika hii ardhi species nyingi za wanyama, wote kwa ajili yenu. Halafu sisi tukafanywa ndio watawala, wamiliki, wasimamiaji wa mfumo mzima wa ekolojia. Tunachimba katika ardhi tukatoa vilivyomo ndani yake katika madini, sisi ndo watumiaji wa madini. Tunatumia katika vinavyoota juu ya ardhi kutokana na miti na mimea, sisi ndo watumiaji wa vitu hivyo, tukasarifu tukatoa ndani yake mahitajio yetu mbalimbali, na tukatumia kutokana na wanyama pia, ngozi zao, manyoya yao, mifupa yao, nyama zao, wengine maziwa yao, sisi ndo watumiaji wakuu. Sasa sisi tena tunatakiwa nini? Tuna deni kubwa tunalodaiwa. Tunatumia vya watu vingi sana. Tuna deni moja tu, tumuabudu, tumtumikie yule aliyetuwekea hivi vitu. Alafu yeye anachotaka kwetu katupangia mambo ya kufanya, lazima tuyafanye, na tuyafanye kwa mujibu wa mpango aliyouweka yeye. Ni kutueleza tu kwamba hivi vitu vina mwenyewe. Sisi tutamuelewa kwa kupitia alama za kimaumbile. Lazima tutunze, tuenzi, tudumishe uhusiano baina yetu sisi na aliyeumba. Ndio jukumu letu kubwa. Kwa hiyo huwa alladhi, kama hamumtambui mwenyewe, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye jaala lakumul arda dhalula, amejalia kwa ajili yenu ardhi iwe ina vitu vilivyodhalilika kwa ajili ya matumizi yenu. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika pande zake zote hii ardhi. Yaani kuna njia za nchi kavu, watu wanasafiri barabara mpaka wakafika kwa kutumia barabara njia, yani pia ni unafuu kwamba kuna tu mambo mengine ya kupanga sisi, utaambiwa hapo unavuka mpaka unaingia nyingine, lakini bado barabara ipo, unaenda unakwenda kununua cha Kenya ukaleta Tanzania, cha Tanzania kikaenda Kenya. Wengine wataenda DRC wakachukua cha DRC wakaleta hapa, cha hapa wakapeleka DRC. Wengine wanaweza kwenda zao mpaka Cairo Misri kwa kupitia usafiri wa barabara kwa kupanda mabasi. Wengine wakatumia njia za baharini kwa kutumia vyombo vya majini. Alimradi Allah kairahisisha.